Afisa mtendaji wa kijiji cha Minkoto halmashauri ya wilaya ya Chato Bwana Simon Mapesa amesema wanaendelea vizuri na kampeni ya upandaji miti katika kijiji hicho.
Kwa kweli katika upandaji wa miti kwenye kijiji chetu cha Minkoto inaendelea vizuri na tunaendelea na kampeni hii ya upandaji wa miti, na kwenye kijiji chetu leo pia tumeendelea kutekeleza agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais la upandaji wa miti, na kwenye kijiji chetu leo kwenye ofisi yetu ya kijiji tumepanda miti 50. Zoezi hili linaendelea kwa kila siku, lakini kampeni mara nyingi tunazifanya kwenye siku hizi ili kuweza kuhamasisha wadau na watu wengine pia kutunza mazingira kwa upandaji wa miti kwenye maeneo yetu ya kijiji.
Wilbert Mayala amezungumzia changamoto ambazo anakutana nazo katika shughuli za uoteshaji miti na kusema kuwa
Ni changamoto hasa upande wa changamoto ni upande kitalu changu kiko nyumbani, maji ninafata kama kilomita 1, na nina mpango mpaka sasa hivi nimeanzisha kisima nimechimbisha nyumbani, lakini nina mpango wa kujengelea. Ninaenda hatua kwa hatua ili nipate maji. Sijapata eneo la kuoteshea isipokuwa wiki iliyopita kama ilikuwa Alhamisi, na nilipata wageni kutoka wilayani, meneja wa misitu wa wilaya, na pia akafika pale nyumbani kwenye kitalu, akawa amenielekeza na akawa amedai kwamba yuko tayari kunipa sehemu ya kuoteshea miti kwenye vyanzo vya maji.
Kwa upande wake Bwana Elias Nduta Majala, katibu tawi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, amesema kuwa hapo awali Chama cha Mapinduzi CCM kilipanda miti katika eneo hilo ambapo miti hiyo iliathiriwa na ukame.
Chama cha Mapinduzi awali hapo kilikuwa kimepanda miti eneo hili, lakini kwa bahati mbaya ukame ulikuja na mifugo ikaharibu. Kulingana na utunzaji wa mifugo watu inakuwa holela. Nafikiri ofisi sasa hivi inajengwa ya Chama cha Mapinduzi pale mbele. Tunatarajia tena tumuone Bwana Mayeka ili aweze kuboresha hili eneo la Chama cha Mapinduzi na kwa serikali.
Nao wanakijiji wa kijiji cha Minkoto halmashauri ya wilaya ya Chato walikuwa na haya ya kusema.
Changamoto inayotukabili sana ni kwa ajili ya hali ya hewa, mvua zinakuwa chache, maji katika mabonde yako mbali, tunasumbuka katika upataji wa maji kwa ajili ya umwagiliaji wa miti hiyo tuliyoipanda.
Mimi nawashauri wapande miti. Miti ni uhai. Kwanza miti inasaidia kwa sababu miti inasaidia kivuli, kila kitu kinatokana na miti. Mvua yenyewe kama maeneo yatakuwa majangwa, yaani mvua itakuwa ni ya shida sana. Nawahimiza wenzangu wote wanaosikiliza, hata wanaosikiliza redio, wapande miti kwa nguvu, tena wasikate tamaa kupanda miti.
Hapa kwa sasa kwa kweli hali ni nzuri kuanzia kwangu mimi mwenyewe. Kwa sasa nina heka 8 ambayo tayari nimeshapanda miseprasi. Kulingana na wadau wao wenyewe wa maliasili, hii semina tulipelekwa semina nani Chato, tukawa tumeelimishwa madhara ya majangwa. Kwa hiyo tukawa wameshatusemenisha na tukawaelewa, ndio maana tumejitoa sasa kutengeneza mazingira.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Minkoto halmashauri ya wilaya ya Chato, mimi ni Haruna Mashaka, Geita TV.